Let's now cross the border to the semi-autonomous Tanzanian island of Zanzibar, where residents there today paid their last respects to the late president of mainland Tanzania, John Pombe Magufuli, at the Amaan Stadium in Zanzibar. Tomorrow, the final leg of the late Magufuli's journey begins in Mwanza, where the late president's body will lie in state ahead of the short trip to his home in Chato. And as Mashirima Kapombe reports, newly sworn in President Samia Suluhu Hassan continues leading Tanzania through days of national mourning before embarking on the next order of business, which is the appointment of a vice president.
The military gun carriage bearing the body of the late President John Pombe Magufuli rolled into the island of Zanzibar to the tearful reception of thousands of mourners and hundreds of government officials. Zanzibar President Dr. Hussein Mwinyi and Tanzania Prime Minister Kassim Majaliwa officiated this leg of national mourning.
Kwa hakika tumempoteza mwana mapinduzi mahiri wa karne ya sasa. Alikuwa kiongozi mwenye uwezo na kipaji cha aina yake. Kiongozi kama yeye ni nadra sana kupatikana. Marehemu Magufuli alikuwa ni kiongozi aliyejipambanua kwa uzalendo wa kweli, mtetezi wa wanyonge, mwenye kujivunia na kuonea ufahari Utanzania na Uafrika wake.
The final leg of the late Magufuli begins tomorrow when the body is flown to the lakeside town of Mwanza, north of Tanzania. The body will then be ferried by road to his Chato home, with stops along the way, including one in his wife's hometown.
Tunatarajia mwili huu utembee kwa gari kutoka Mwanza mjini kupitia kwenye daraja kubwa lenye urefu wa kilomita 3 linalojengwa, lililobuniwa na yeye mwenyewe. Kesho atapita pale. Lakini mji unaofuata baada ya mto ule au ziwa lile ni nyumbani kwa mama au mke wa marehemu. Kwa pale mwili utasimama kwa dakika 10 ili wazee maarufu walioko pale waweze kusema neno.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Newly installed President Samia Suluhu Hassan is leading the country in national mourning before making her first big decision as president when she names her vice president. Speaking in Dodoma during the state funeral on Monday, the president assured Tanzania and the world that the country is in safe hands.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
But President Suluhu Hassan may have little to worry about, as the ruling CCM party structures requires its participation in appointment of leaders. With the help of the subtle but powerful hand of the Central Committee, or Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, President Suluhu will nominate a candidate who has to be approved by the party and parliament before formal appointment and swearing in. The party also maintains a culture of balancing appointments between Christians and Muslims and between the mainland Tanzania and the island Zanzibar. Meanwhile, the late president's body will tonight rest at State House in Zanzibar before proceeding to Mwanza Wednesday morning. Mashirima Kapombe, Citizen TV.